Hello? Kindly, the leadership, will you take charge and take your troops out of this function? This was not the wish of Mama Leah. The leadership, order your troops to order. Bwana OCS. Bwana
Kwa hivyo walevi, watu wapenda vileo, watu watafutao pombe asubuhi, akiamka asubuhi ni pombe, akienda kulala analala na pombe. Watu kama hawa hawataenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Can we find some order here? Can we find some order here?
Excuse me. Hello? Hello? Kindly, security, please. Security. Security, please. Security, please. Hello? Kindly, the leadership, will you take charge and take your troops out of this function? This was not the wish of Mama Leah. The leadership, order your troops to order. Bwana OCS. Bwana OCS, please assist us. Bwana OCS, this is not the wish of Mailena. And if people don't want to respect that, we rather go without having this type of nonsense. Bwana OCS, can you get these troops out here?
Security, please. Security. Security, please. Security, please.
Bwana OCS. Bwana OCS. Chief Sami, take charge and get these people out of here. The local administration, Honorable Governor and Mheshimiwa Bisau, please order your troops in order. Kindly, kindly, kindly. Omwami mwakhola muriena? Must we do it here, sincerely? Where, who is this person here, sincerely? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Wewe kijana, please, please, please. Kindly, kindly. Bwana Eric. Bwana OCS. We can't be here. We have the security apparatus. Then there's this type of impunity. Why can't you just handcuff the guy and wish him away?
Tuendelee na harusi ya Mama Lena.
Ishwa pendo mapendo kuwa Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Asante sana. Watu wanafanya vitu kama hivyo. Mimi it's unfortunate nimefika kama vimetendeka. Please, wewe kama ni kiongozi umeenda kuomboleza na jamii, mind the family that has lost. Hii si ya kiwanja ya kufanya siasa, sarakasi na kupikana. Sasa ninawaomba kama familia, hatukuhitaji your presence in the first place. We didn't. So don't show us your drama here. Na ndio sababu kanisa mkija, some things don't strain. Leave the family, we can deal with them. We are capable, my friend. We will assist you. Hiyo tu ndio mimi nawaambia. Tafadhali, kama ni kuomboleza, kuja kuomboleza. Siasa pamoja ndaleyo, si nyinyi mmechagua MCA, si mmechagua mbunge, si mmechagua governor, si mmechagua rais? Naona hata kiniye hawa hata mwanje kupana. What is the problem with you? Manye Yesu aniye bafurene kendere shopare rehechale iwe. Alhana sirehechale iwe la tuwe na. What's your problem? So vile basi kama nawe fanyia watu kazi, na nashukuru umejiunga na serikali. And don't shy, my brother. Pinzani ina mambo mengi, mimi naona hata wanaume mane mundi bakhabita ta. Niyo nyalaka musecha sa ni bakhabita to mbukusi niyo rasifuria khumuru. Ne kama bakubita balubita olobona kabisa. So I'm happy mbo bantu ba Trans Nzoia, you've led them in the right direction, my brother. Stay on course. Na juzi tumeongea mambo ya bima kuhusu bodaboda, and I'm sure you will confirm. Mimi nitakuja hapa kuhakikisha ya kwamba hii consortium ambayo rais tumeanzisha ya kusaidia bodaboda wetu wakipata ajali ama wapate maafa kama haya, you don't sell their properties. Kuna bima, na nilianza kuongea na magavana, na huyu gavana yako yenu niliwamtumia message na akapika immediately. So we are planning. Hapana anza kukosoa mtu miezi 7 tayari umekosoa. Omukasiki miezi 7 ya habari wakayangali apile wakale bukwara. Ah, tawe. Vumilia, my friend. Give time. And that's the problem of our people. Watu wamelea viongozi miaka na miaka. Enyo mundu akake kukataka mure. Umma mukhala murie. That is what is eating our community. Asanteni sana, mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwambu. Kwa familia ya Mama Lena, poleni sana. Kwa wajukuu, poleni sana. Wa msomi, pole sana. Kwanza nishitumu kile kitendo kimefanyika hapa. Wale mlifanya hicho kitendo, mumefanya tabia mbaya sana. Hii matanga haikupangwa kiwanja hiki kitengeneze mje mfanye hivyo. Kama baba, kama kiongozi, nitaombea Mwenyezi Mungu awasamehe. Jambo la pili, nikisimama hapa, nasimama hapa kama mwenyekiti wa amani na mambo ya kuondoa mizozo wa nchi 12. Wiki mbili imepita, I was elected by 12 parliaments for the Great Lakes region. 12 countries, Forum for Parliamentarians Forum, to be the chair for peace and conflict. And it's a shame that in my own backyard, in a function like this, some people who come here instead of mourning, wanafanya hiki kitendo. It is very annoying. Jambo la pili, viongozi wenzangu, gavana akiwemo, ndugu zangu MCA, wale wawili, Mheshimiwa Jamanuru, Mheshimiwa Eric, Tulichaguliwa pamoja, tulitembea pamoja tufanye kazi. All of us had our agenda, what we promised people, and we work together. Let us work together and deliver what we are supposed to deliver. Mambo ya kuenda hivi hivi hivi, tutoke hapo. Let's work together and deliver what we promised. Back to the family. Please take heart.
Ya mama mwenda zake Mama Lena, ndugu Joel na dada yetu Florence, wajukuu wa mama, klani yote ambayo iko hapa, viongozi wenzangu, ningependa kwanza kuchukua tu nafasi hii kupeana rambirambi zangu kwa kumpoteza mama. Ukiwa na mama wa kiwango hii ambaye amekaa na watu, ni dhihirisho kamili, kwa sababu ukiona umati ambao umekuja hapa ni watu wamekuja kudhihirisha kwamba mama alikuwa mtu mzuri, na ile mambo mazuri ambayo mama alitufanyia, ile legacy kubwa ambayo ametuachia sisi wala ambao tumebaki hai, tuko na jukumu kuhakikisha kwamba wakati tunamzika mama leo hatumziki na hiyo legacy. Na pia sisi ambao bado tuko tujifunze, ili siku yetu nayo ikifika watu watatukumbuka na tuko na nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuweka hapa na purpose, ametuweka hapa na sababu. Kuna wale ambao wanakaa na miaka mingi, kwa miaka mingi kama vile mama amekaa namna hii, leo tunakuja kusherehekea maisha yake. Kuna wale wengine pia wanakaa miaka 5, miaka 10, miaka 20, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuleta rambirambi, niwaambie kwamba mkata mkilia, mlie kwa Mwenyezi Mungu, ukijua kwamba hii ndio barabara. Sisi wote tunaenda kwa hiyo barabara, mama ametutangulia tu, lakini kwenda kule kwa Mungu barabara ni ile moja tu, na tutapitia hiyo. Jambo la pili, sisi kama viongozi, mimi hata nilikuwa nimesema sitaongea sasa hapa kabisa, maana mara nyingi tukienda kwa matanga, ukifika uta disrupt program, unapata hasa kanisa wanataka waharakishe ili wapatie wanasiasa nafasi waongee, ama nakwambia mheshimiwa, kama uko na haraka ongea kwanza, wewe uende. Matanga sio mambo kama haya. Wakati tunakuja kwa matanga, kuna wale watu ambao wamepoteza personally na wako wanaomboleza, wako hapa. Kwa hivyo hata sisi kama wanasiasa tukikuja matanga, tunakuja kama waombolezaji wengine tu. Kama uko na shughuli zingine mingi, usikuje kwa matanga. Nenda hizo shughuli zako hizo, waachie wale ambao wanakuja kuomboleza kuja kwa matanga. Na ukiona vijana wanakuja hapa kufanya hiyo ujinga nimeona hapa. Wewe kama kijana, na nisiona mtoto hapa, nimeona tu wanaume wako above the age of 18. Wewe ni mtu mjinga sana. Na ujinga yako haina tiba. Kwa sababu wewe kuambiwa na mwanasiasa uende ukapigane kwa matanga. Na wewe unabeba kichwa, umebeba kichwa kama mawe haina akili ndani. Unakuja hapa kwa matanga unaanza kuleta fujo. You're a very stupid person. Sasa leo utaenda nyumbani, maana wengine mko na bibi. Utaenda kuambia bibi na watoto kwamba ulifanya nini leo? What did you do? Na kama ni mwanasiasa unakaa hapo naambia vijana wapigane kwa matanga ama walete fujo. Wewe ndio captain ya wajinga. Kwa sababu mahali ya matanga, this one is a solemn occasion. Unaleta fujo, mama amelala hapa, watu wamesikia uchungu. Wewe ukileta vita unafikiri kwamba wewe hutakuja kulala hapa siku nyingine? Utakuja kulala. So vijana wetu tafadhali, hakuna mwanasiasa ambaye ni mzuri kabisa ambaye inabidi wewe upigane ili akuwe kiongozi. The reason, usidanganywe na mtu. Hakuna. Sasa situache tu ujinga. Maana hii ni ujinga tu, tuache tu ujinga tu. Na hizi viti, kiti ya gavana, kiti ya urais, kiti ya MP, kiti ya MCA, sio ya mtu. Hizi viti ni zenu. Ndiposa kila baada ya miaka 5 tunarudi kuja kupiga magoti kuomba nipigie kura. Nyinyi ndio wadosi. It's not personal. Kwa hivyo kama wewe ni MCA, ulisema kiti ya MCA, fanya kazi miaka 5, maana utakuja kuangaliwa baada ya miaka 5 kazi ya MCA ulifanya namna gani. Lakini sasa wewe uko tu hapa, uko kule kwingine. Hapana ndugu zangu. Sisi tumekuwa kwa ile kazi ya discipline. Na katika jamii yetu ya Wabukusu, nafikiri if I'm not wrong, tumekuwa na ma-PC watatu. Na wote wamekuwa hapa, wako hapa nafikiri. Nimeona mheshimiwa hapa, John Nanda Saba, he was our role model. Kila mtu alikuwa anataka kuwa naye, kuwa kama yeye, because he was a tough guy, straightforward. Nimeona mheshimiwa Makano hapa alikuwa PC. Yule kitinda mimba nafikiri ni mimi tu nimekuwa PC nikatoka huko. Sasa wote watatu tumekuwa hapa. Hata kama mimi nimecross nikaenda kwa siasa, mheshimiwa Makano alienda kwa siasa. Hizi tabia ambazo zimekuwa hapa, we cannot condone. Hii boma, mzee mwenye hii boma alikuwa DC. Watu wa discipline. Akaenda akakuwa ambassador. Ambassador huwa wapigani. Ambassador huwa tunaleta watu pamoja. So what has happened today is very sad. Is very sad indeed. Na mimi naomba hata kama kuna mtu alikuwa anataka kupigana na mwenzake bwana, unatumia akili kidogo. Unajua amekuja hapa kwa matanga, enda mngojee pale pale kwa barabara huko. Mpigane mkienda kwa mahindi huko. Sasa wewe hiyo akili hata una unakuja kuvunja viti mbele ya kanisa jamani, mbele ya mwili. Hapana, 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 hapana. We are sad we've lost our mother, but personally more sad as the governor of this great county, what has just happened today? The bad thing. Na sisi jamii wa Bukusu, maana wengi mko hapa. Sisi Wabukusu hata huwa tupigi siasa kwa matanga. Hiyo tabia sisi tulitoa wapi? Sisi Wabukusu huwa tupigani kwa matanga. Sasa mimi ni kuja masikatanga. Sasa upalanga masikatanga. Kwa hiyo kile kipimo kia bantu baba ni mara perfect. Now we are the perfect. Atoja Bungoma hiyo watu wa masikati kimeni. Wakina mabonge hii. Basta kimi. Wabema zikaba kule mukono wa mama na mesi kuma zikaba kule mukono. Ukolo kwa mjile wala wa kwa sababu na mukono ba kupele kumwe. Ah, hiyo maneno hapana. Watu yangu hapana. Mimi sasa kuongoza watu ambao tunakaa namna hiyo. Na kama jamii pia tujifunze kujengana kama viongozi. Ukienda kule Rift Valley kwa mfano, wakati vijana wanaenda mambo ya mbio athletes, wanaanzia kwa shule kule wanakimbia, wana identify kijana ni mzuri. Wanamjenga, wanamjenga. Akienda training hata wanamlipia. Anakuwa champion wa Kenya. Wanamjenga, anaenda kwa Olympic anakuwa world champion. Lakini ifika na kwa Lauriana. Unende kuhendera hata mwana wa jirani anyola sa class 8 era mlanga Alliance. So mlipira pesa. Waja mbakocha ko sabu chako na mawanga nano. Mudesi kumba kwa mali bwana. Maana na pia atakenda akuwe mkubwa akuwe daktari atakuja kunyang'anya kitu. Kuhendeka hatujengani. Sisi lazima tujengane. Ile meza ambayo Mabonga anasema hii watu wanapanga mambo kule. Hatuwezi kufika kwa hiyo meza kama hatuwezi kujenga viongozi. Lazima tujengane, twende kwa hiyo meza by right. Hii ya kuitwa tu kuja kuja chukua hii hapana. Sisi tumeamua kushirikiana na serikali. Sasa tumehama tumeingia kwa serikali hapana. Huwezi bomoa nyumba yako ende kwa nyumba ya mwingine. But mimi I recognize the fact that 85% of our national resources, ile ushuru ambao tunachukua kila mwaka, 85% of that inabaki kwa national government. Sisi kama 47 counties tunabaki na 15%. Sasa walimo bakaba sisi mpaka kusema. Lazima tujipange, tutafute njia, maana pia sisi kwa ile 85% iko na share yetu. Tunatoa ushuru kama mtu mwingine yote. Wale ambao wako kwa upinzani, wao kwa serikali wanatoa ushuru. Lazima tutafute njia ya kwenda kule kuhakikisha kwamba ile haki yetu kama wakazi wa Trans Nzoia na jamii yetu tumepata hiyo haki. Huwezi fanya hivyo kama ushirikiano na serikali. That's why tunashirikiana na serikali vizuri, tulete maendeleo, tulete miradi ili kaunti yetu iendelee mbele. Hakuna mambo mengine ati nini, hapana. We are just cooperating with the national government so that we get our right as a people of Trans Nzoia. Mimi ningependa kuwashukuru sana watu wetu, tulifanya siasa ya amani, hakuna ujinga ilifanyika kama imefanyika hata kule kwa mikutano ya siasa, haikuwahi kufanyika. Let us continue keeping peace. Tusianze kuharibika tabia saa hizi. Tuweke amani, tukae pamoja kama wakazi wa Trans Nzoia. Na mimi niko na hakika tukiendelea kushikana namna hiyo, tukuwe na umoja, hii Trans Nzoia itakuwa mahali ilikuwa kitambo, iende kuwe namba moja. Naomba viongozi wenzangu, tafadhali, kama mnaelewa matatizo ya kaunti yetu, mimi naelewa, hatuna time ya kupigana. Ni wakati sisi tuweke pamoja, tukuje pamoja, tukae pamoja, tutatue matatizo ya watu wetu. That's all I want to tell you today. Na ile mambo mengine ya siasa, it will come at the right time, itakuja, lakini kwa sasa.
Fanyie watu wetu kazi. Kanisa nashukuru. Zia utatuombea ili kusikuwe na mtu ambaye atatoka na laana hapa. Maana kuna laana zingine za kujitafutia, lakini simama mbele. Hao wengine ni vijana wadogo, wakienda hii barabara ya kutoa mate watasumbua baadaye tu. Waombea hao hii laana isiwafuate. Kwa hivyo ningemaliza sema kwamba Mwenyezi Mungu.